Yaskunuha, hapana nyumba ya mtu atakayoishi kabla ya kufa kwake. La dara lilmar'i ba'da almauti, hapana nyumba kwa mtu baada ya kufa, yaskunuha, atakayoishi, illa allati kana qabla almauti yabnia, isipokuwa nyumba ambayo alikuwa kabla ya kufa kwake akiijenga. Nyakati hizi tuliokuwa nazo ndio tunajenga nyumba zetu huko tuendako. Akasema fa in banaha bi khairi taba maskanu, ikiwa ataijenga mtu huyo ameshughulika kufanya mema, basi nyumba yake itakuwa nzuri. Katika wakati huu akawa anafanya khairati, anafanya yale mambo ambayo anayataka Mwenyezi Mungu, basi itakuwa taba maskanuhu, nyumba yake itakuwa mzuri, makazi yake yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharri, na ikiwa yeye mambo yake mabaya mabaya, basi atakuwa ndo ameibeba, ameijenga nyumba yake katika matatizo. Anasema khaba baniha, atakuwa amepata hasara mwenye jengo hilo. Tujitahidi kufanya ibada. Kingine kabisa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafadhili wetu hawa awape afya ili wajenge misikiti mingi, mashule, visima, mahospitali na vitu vyote vinavyohusiana na jamii. Na watu wote waliotoa mchangano huu wa kujenga msikiti hapa, wa kutoa mwelekeo twende wapi, tufanye vipi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao awape nafasi ya huko twendako peponi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana masjidan lillahi yabtaghi bihi wajhullah bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo pepo. Basi nasi Mwenyezi Mungu sote atujengee pepo huko twendako. Kingine kabisa, tujitahidi kupanga mipango maalumu kwa ajili ya vijana wetu hii kuweza kupata nafasi ya kuisoma Qur'ani, kwani matatizo mengi yanayotukuta sisi Waislamu kwamba Qur'ani hatuijui kama vile inavyotakikana. Tarbiyatul Islamia ya kweli kweli kabisa ni watoto wajitahidi kuisoma Qur'ani pia na wao waijue, wafundishaji wawafundishe, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manahala walidun waladahu min nihlin afdalin min adabin hasan, hapana peo atakaolitoa baba kwa mwanawe, peo lililokuwa bora zaidi kuliko kumfundisha mwanawe adabu iliyokuwa nzuri. Ni nini hiyo? Ni kuisoma Qur'ani, akajua kwamba baba ana nafasi gani, mama ana nafasi gani, jirani tu ana nafasi gani, bali mimi mwenyewe hivi sasa nina nafasi gani. Tujitahidi juu ya hilo, tusiwachoshe kutokana na muda. Naomba funguo tu